E bwana, moja kwa moja twende tukatazame taarifa mpya kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo tunafahamu ya kwamba sofa wako kule Misri katika mji wa Ismaili, ambapo Simba Sports Club wanafanya kambi ya siku kadhaa kwa ajili ya kujiandaa vyema na kuhakikisha wanarudi Tanzania wakiwa imara kweli kweli. Ni pre-season hii bila shaka chini ya kocha Fadlu Davids, ambapo tumeweza kuona yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea kupamba kasi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na zile sajili ambazo zilizokuwa zikiendelea kutambulishwa kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tumeweza kuona kwamba imeingia sokoni kuhakikisha wanafanya maboresho makubwa kwelikweli ambayo sofa yatakuja kuleta matunda chanya kwa upande wa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya taarifa kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na taarifa ambayo inamhusisha moja kati ya nyota wa kimataifa kutoka taifa la pale South Africa, moja kati ya nyota ambaye hivi karibuni amekuwa akizungumzwa vyema kweli kweli, hasa mara baada ya kuwa na kiwango bora kweli kweli. Hapana shaka tunafahamu ya kwamba nyota huyo tumeweza kumwona mara kadhaa akicheza katika michuano ya CHAN, ambapo sofa tumeweza kuona kwamba akiwa katika ubora wa hali ya juu, huku kwa mujibu wa taarifa zinasema ya kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba tayari imekwisha kamilisha usajili wa nyota wa kimataifa kutoka taifa la South Africa Neo Maema, moja kati ya nyota ambaye hivi karibuni amekuwa na kiwango bora kweli kweli, nyota ambaye anakipiga kunako klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, moja kati ya nyota ambaye hivi karibuni Fadlu Davids aliweza kumpwenti nyota huyo na kuhitaji nyota huyo aweze kusajiliwa haraka katika kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sambamba na hilo, tuliweza kuona kwamba mabosi wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba na kwenda kufungua mazungumzo na klabu ya soka ya Mamelodi kuhakikisha wanaipata saini ya nyota huyo, ambapo tunafahamu hivi karibuni tuliweza kuona pia klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns iliweza kumpa thank you nyota huyo na kumwaga rasmi kuelekea katika changamoto mpya, ambapo kwa hivi sasa nyota huyo ikisemwa ya kwamba yuko mbioni kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika majira haya ya kiangazi, ambapo Simba wamepania kufanya maboresho katika safu yao ya ulinzi, viungo pamoja na mabeki, ambapo imeelezwa kwamba kocha Fadlu Davids hahitaji masiala hasa katika msimu mpya wa ligi kusoka Tanzania bara, huku akiwa ameweza kuahidi makubwa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha anakwenda kufanya makubwa zaidi katika michuano ya kimataifa, ambapo tunafahamu ya kwamba Simba miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa ya CAF Champions League, ambapo Simba Sports Club wao wamealenji kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao watakuja kuwapa mafanikio chanya katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya kimataifa. Moja kati ya ripoti kubwa kwa